Jambo na karibu sana katika kipindi chetu cha Friends Corner. Hii ni FREECITI TV inayokujia kila siku. Kipindi chetu cha Friends Corner kinachozungumzia masuala mazima ya mahusiano pamoja na ndoa. Mimi ni mtangazaji wako Young Derrick Master. Leo katika Friends Corner tutakuwa na mada yetu inayozungumzia swala zima la zawadi au kupeana zawadi katika swala zima la mahusiano au ndoa. Inachagiza nini au ina faida gani katika swala zima la mahusiano? Pia tunaelekea msimu mzima wa Valentine Day ambao ni siku ya wapendanao. Je, tupate maoni kutoka kwa wadau mbalimbali wanazungumza nini katika mada yetu ya kupeana zawadi katika swala zima la mahusiano lina faida gani? Naam, kama tulivyokujuza hapo awali kwamba katika Friends Corner leo tutakuwepo na mada yetu inazungumzia kupeana zawadi katika swala zima la mahusiano au ndoa lina faida gani au linachagiza nini. Tupo na wadau mbalimbali hapa nikiwa na mwanadada ambaye ataenda kutoa maoni yake kuhusiana na swala zima la kupeana gift au zawadi katika swala zima la mahusiano. Dada, kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Sister G, jina la biashara.
Watu wa Sister G. Bana Sister G, leo katika Friends Corner tuna mada yetu tunazungumza kwamba kupeana zawadi katika swala zima la mahusiano linachagiza nini au lina faida gani katika swala zima la mahusiano.
Zawadi ina tafsiri tofauti tofauti, na kwenye swala la mahusiano kila mtu anatafsiri upendo kwa namna yake. Kwa hiyo hapo kwenye swala labda zawadi, zawadi sawa ni zawadi, lakini sio kila mtu anachukulia kama zawadi ni kitu cha umuhimu sana.
Kwa hiyo sisi yani unaweza kuniambia kwamba zawadi yani haina umuhimu wote katika swala zima la kudumisha mahusiano au lina?
Yani inategemea unampelekea zawadi anatafsiri upendo kwa namna gani, kwa sababu upendo kila mtu anatafsiri kwa namna yake. Kuna mtu mwingine ukimpa muda wako ni upendo kwake, ndo anatafsiri upendo. Mtu mwingine sasa ndo anatafsiri vitu kama ndo namna ya kupenda, kwamba ukinipa kitu ndo kwamba unanipenda. Kwa hiyo mtu ambaye anatafsiri upendo kwa namna ya vitu, akipelekewa zawadi sasa yeye ndo ataona kama anapendwa. Ila kuna mtu mwingine, mimi unisifie tu, napenda unisifie. Kwa hiyo ukinisifia mimi natafsiri kama wewe unanipenda. Lakini vipi kama unaniletea zawadi wakati mimi natafsiri upendo kama si unisifie? Au unatafsiri upendo kwa namna ambayo, yani kila mtu ana namna ya kutafsiri upendo. Kwa hiyo kila yani mtu anapotafsiri upendo ndio kitu sasa kitakuwa na thamani kwenye maisha yake. Kwa sababu mimi zawadi pengine sio kitu. Unaweza ukaniletea zawadi hunipi muda wako. Mimi siwezi nikachukulia kama unanipenda. Kwa hiyo aya, mimi labda nataka ndio kama nimekwambia, nataka labda mwingine asifiwe, unaambia mpenzi wangu wewe ni mzuri, si nini. Nge hivyo, kila mtu ana tafsiri yake. Kwa hiyo zawadi mimi sichukulii kama ni swala, yani kwenye upendo. Siwezi kusema kwamba eti ndo njia ya kudumisha upendo. Nategemea sasa mtu yeye anatafsirije upendo.
Naam, kwa hiyo wewe na unasema kwamba ni kundi kubwa la watu kwa sasa hivi yani swala zima la kupeana zawadi wanaona kwamba ni muhimu zaidi, kwamba yani ni kama swala ambalo linachagiza sana upendo. Na pia ukiangalia saizi hapa mbele tuna siku ya Valentine Day ambayo inajumuisha kwamba siku ya wapendanao, unaona bana. Pia kuna siku ya Boxing Day ambayo watu wengi wanafanya wanapeana zawadi, wanafungua boksi, unaona bana. Na pia watu wanafuatilia zawadi, kwa mfano katika vipindi mbalimbali. Kuna mwingine anapokuwa labda amepata huzuni, labda mwenzake anatumia fursa hiyo kumletea nini, kumletea zawadi kwa ajili ya kumpoza yale machungu, au labda wamegombana, unaona bana. Pia kwa ajili labda yani kufanya tu mtu azidi kumpenda, maana tunaamini kwamba swala zima kwamba labda wanawake yani ni wenyewe ni waumini wakubwa sana ambao wanaamini sana katika kupeana zawadi, kwamba mtu akikupa zawadi yani ndo yani kama vile anakupenda sana. Kwa wewe
Nimeshakwambia tena, kwa upande wangu sizungumzii zawadi, labda zawadi mimi ni chochote ambacho kitanifanya mimi sasa nitafsiri upendo. Unaelewa? Kwa mfano mwingine anaamini kwenye vitu. Kwa mfano huyo ukimletea simu, ukimletea nguo, ukimletea chochote, kwake ni zawadi. Lakini kwa mfano mimi, what if kama natafsiri upendo kama ni unipe muda wako, unijali, unisifie. Kwa hiyo wewe tafuta tu namna ya kunipa hiyo zawadi. Sasa unajua mimi labda ukinipa muda ndo nitafurahi. Hiyo ni zawadi kwangu. Umeelewa?
kwako binafsi wewe, siku labda ukaletewa zawadi na mpenzi wako, au labda kama tayari ushaingia kwenye ndoa, siku mume wako akakuletea zawadi, wewe utaipokeaje kwa mfano? Yani utafurahi au utaangalia tu ni kitu cha kawaida kwamba yani kitu ambacho hakijachangia lolote katika?
Labda kama ita add value kwenye namna ninavyochukulia mimi kwenye swala la mahusiano. Kama hiyo zawadi itaongeza kitu katika upendo, sawa. Lakini sio kwamba mimi labda nataka unipe muda, hunipi muda, unaniletea zawadi ya nini? Ya nini?
Nataka labda sawa, yani kila mtu nimeshakwambia namna mtu anavyotafsiri nini upendo. Kwa hiyo ukitaka labda kujua ili mtu afurahi zaidi, kwanza ujue anatafsirije upendo. Haya, na zawadi yeye ataichukuliaje sasa? Yani kwanza anatafsirije upendo? Ushajua tafsiri ya upendo kwake, ndio unaweza kumpa sasa zawadi. Kama kwake kumpa muda tukae hivi pamoja tu relax tufanye nini, mwingine labda anataka ku refresh kutoka au kufanya nini, na mwingine anataka tu kulala. Sasa wote kwa unataka kutoka afu mwingine anataka kulala. Kwa sasa unaona hiyo zawadi sasa, zawadi itakuwa na maana gani? Lakini mkilala pamoja baadaye ukampa lollipop anafurahi. Unaelewa? Ndio maana nakwambia labda mimi ili kitu kiwe na thamani kwangu, labda kiadi value kwenye mahusiano yangu au kwenye mapendo yangu mimi. Lakini kama sivyo haina haja, hata ingekuwa ni gari au nini. Hey, unipe gari mimi nilitembelee, sawa, ni zawadi. Lakini je, lina mchango La mahusiano yangu?
Katika swala zima la mahusiano?
Kama halina mchango, mimi sio zawadi.
Kwa hiyo nipate tu kwamba labda mtu amekuletea kwa ajili ya kupoza, lakini haitakuwa na mchango mkubwa sana katika swala.
Kwenye swala la mahusiano hapana. Kwa mfano wewe mwenyewe umenipa chochote sasa mimi nikabaki na hii mic. Afu mimi nitafanyia nini? Sio ni zawadi lakini haina value. Kwa hiyo kwenye swala la mahusiano jaribu kumpa mtu kitu ambacho kina value. Kama ni muda sawa, chochote ambacho yeye anatafsiri kama ni value kwa kina thamani kwake.
Yaani umpende, umthamini, unaona bana,
Kila mtu ana yani kwa namna yeye anavyochukulia yeye.
Kwa hiyo zawadi itakuwa kama kinogesho tu, yani kwamba wao kuna sehemu fulani na kwamba
Sasa wewe leo kwa mfano mimi leo labda umenipa muda wako, nimefurahi. Mimi sinataka labda nipewe muda, umenipa muda, nimefurahi. Labda si umenisifia mke wangu, hivyo ndo ninachotaka mimi, sifa sifa. Baadaye hata ukinipa kitu cha shilingi 200 naridhika. Lakini hata unipe kitu cha milioni 10 alafu hivyo vitu sasa vingine umevitoa, haina maana.
Haina maana. Sasa tunashukuru sana dada yetu kwa muda wako, ameweza kutambua kwamba zawadi ina mchango gani katika swala zima la mahusiano. Na tupate maoni kutoka wadau wengine kama ilivyo ada. Mtaji wetu wa Friends Corner, tuko na mwanadada hapa, ataenda kuitambulisha kwamba yeye ni nani, pia ataenda kutoa maoni yake kuhusiana na mada yetu ya leo kwamba zawadi inachagiza nini katika swala zima la mahusiano pamoja na ndoa. Tupate maoni yake. Dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Asifi Mshana, natokea hapa soko la Kingalu. Nasikiliza maswali yako.
Na leo katika Friends Corner bana, mada yetu inasema kwamba kupeana gift au kupeana zawadi katika swala zima la mahusiano au ndoa lina umuhimu gani au linaleta faida gani au mchango gani katika kudumisha mahusiano?
Swala la zawadi katika mahusiano mimi naona ni swala ambalo linakuwa linaonyesha care, kujali, kwamba unamjali mwenzako, that's why unampelekea zawadi, yani inaonyesha kuthamini. Only that.
Kwamba kupeana zawadi, kwamba mwenza wake kuletea zawadi inaonyesha kwamba anakujali au anakukea. Unaona bana. Kwa hiyo sasa kuna mtu mwingine anaweza kukuletea zawadi, unaona bana, kana kukuletea zawadi, lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo unajua kwamba mahusiano yanajengwa na vitu vingi, si unajua tena. Anaweza akana kuletea zawadi lakini akupi muda wake, unaona bana, kuna akuthamini, yani kwa baadhi ya vitu ambavyo havifanyi, lakini sasa katika swala la zawadi anajitahidi. Unazungumzaje?
Yaani mahusiano ni mambo yote, zawadi na care pia. Sasa zawadi haiwezi ikatosha, lazima zawadi ndio unaleta, lakini pia nakujali, lazima uonyeshe kujali. Sio kwamba unaleta tu zawadi afu huna time ya kuspendi kuongea hivyo. Kwa hiyo vyote ni muhimu. Zawadi ni muhimu na pia muda wa kukaa kufanya mazungumzo, kurefresh ni muhimu pia.
Na hapa mbele hapa tarehe 14 mwezi wa pili tunajua kwamba ni siku ya Valentine Day, siku ya wapendanao. Hii siku wapendanao wengi wanatumia katika swala zima la kupeana zawadi, kutoa out, unaona bana. Kwa wewe unazungumzaje siku ya Valentine Day kwamba yani ni siku ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya wapendanao, kwamba ndo iwe siku special kwa ajili ya kupeana zawadi na kutoa out, kwamba kama kudumisha mahusiano yao, au ni siku tu, yani siku yani ingekuwa tu siku ya kawaida kama ilivyo siku zingine katika swala zima la upendo?
Swala zima la upendo ni kila siku unaonyesha upendo, sio kwamba siku ya Valentine. Sema tu ndio hivyo imechaguliwa officially kwamba ndio hiyo siku ya kuonyesha upendo. Lakini sio eti kwamba Valentine ndio unaonyesha upendo, a a. Yaani kila siku unatakiwa uonyeshe upendo na uonyeshe care na zawadi pia ziwepo.
Kwa labda siku ya Valentine Day labda wewe uko na mpenzi wako, either boyfriend wako au labda una mume wako. Labda asipofanya hili swala la kuletea zawadi au la kutokutoa out siku ya Valentine Day, kwa kweli utajisikiaje au yani utachukuliaje kwa wewe?
Ina depend na mawazo ya mtu. Mwingine yani Valentine anaitake care kama hivyo, yani ndio official day. Lakini yani ni siku ambayo siku yote mtu anaweza akakuletea zawadi na akakutake care. Na kwa mtu ambaye hafanyi complication, hata siku ya Valentine asipopewa zawadi nini, just no.
Kwa hiyo kwako wewe unasema kwamba siku ya Valentine Day Ni siku yani kama siku zingine tu yani.
Yes, ni siku kama siku nyingine tu.
Haina maana yote kwamba labda ndio lazima wapelekewe zawadi, sio?
Hapana, so important.
Tushukuru sana dada kwa mchango wako, kwa mahusiano yako. Tuendelee na Friends Corner, tuende kupata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kama ilivyo ada. Tuendelee na kipindi chetu cha Friends Corner, kipindi katika mada yetu inayohoji kwamba swala zima la kupeana zawadi katika mahusiano ya ndoa yani ina thamani gani au inachagiza nini katika kudumisha swala zima la mahusiano. Na tupo na mdau wetu mwingine hapa tena kujiuliza kwamba ni kwa namna gani zawadi inadumisha swala zima la mahusiano. Alitambulisha kwa majina kisha tuendelee na kipindi chetu. Kaka, kwa majina unaitwa nani?
Majina yanaitwa Zefa.
Unaitwa Zefa.
Ya.
Unajihusisha na nini hapo?
Ya, ni mfanyabiashara ndogo ndogo.
Naam. Bana Zefa, leo katika Friends Corner bana tunaenda wadau wataka kujua kwamba je, swala zima la zawadi au kupeana zawadi katika swala zima la mahusiano lina faida gani au linachagiza nini katika kudumisha swala zima la mahusiano?
Kwa upande wangu kupeana zawadi ina thamani kubwa kwa sababu ukiangalia zawadi ni kitu kikubwa ambacho ni kitu ambacho ukimpa mwenzako ni kuimarisha ule upendo. Na ni kuimarisha ule upendo, na zawadi ni kitu hata kama kitu kidogo, lakini kikiwa ni zawadi ni special kwa ajili ya upendo. Kwa hiyo zawadi siku zote ni kitu ambacho kinaimarisha sana upendo na kina nguvu ya kuendeleza ule upendo ambao mpo nao na kuona jinsi gani mwenzako bado anakujali na wewe bado unamjali. Kwa hiyo zawadi mimi naona ipo hivyo.
Wewe katika safari yako ya mahusiano, wewe unaamini kwamba kumpa mwenza wako zawadi ya pale yani ndio unaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani unampenda, ndio unavyoamini hivyo?
Ni moja ya hivyo vitu, kwa sababu kumpa mtu zawadi, yani kumpa mtu zawadi kwamba ni mtu ambaye yupo moyoni. Huwezi kumpa mtu zawadi ambaye hayupo moyoni, unajua? Kwa hiyo ni moja ya hivyo vitu. Siwezi nikasema ni hicho ndio kikubwa kwamba cha kumaanisha ndio upendo, lakini moja kipo kwenye zile moja za ile vitu vya upendo.
Kwa bila zawadi upendo hauendi.
Unaenda, lakini zawadi ni muhimu kwenye upendo.
Labda katika safari yako ya mahusiano, yani pale unapojaribu kumpa mwenza wako labda zawadi, yani ni kipindi gani? Maana kuna kipindi cha huzuni kile labda mwenzako amepatwa na msiba au amepatwa na jambo lolote la huzuni, au kuna kile kipindi ambacho labda unakuta mwenza wako yuko katika kilele cha furaha, labda amezaliwa, au kuna ile yani labda umekorofishana, labda amegombana katika mahusiano yenu. Yani ni kipindi gani ambacho zaidi wako una expect kwamba yani katika mahusiano yako wale unapendea kwamba mwenza wako swala zima la zawadi?
Zawadi ya vipindi vyote, zawadi kwenye huzuni, zawadi kwenye furaha, yote ni zawadi.
Lakini kwako wewe mara nyingi yani katika safari yako ya mahusiano ni kipindi gani ambacho waga ni rahisi sana kumpa mwenza wako zawadi?
Lakini cha furaha.
Kipindi cha furaha ndio inakuwa nzuri sana kumpa mwenza wako.
Ya, kipindi cha furaha ndio kizuri sana kwa mimi kumpa mtu zawadi.
Na pia tunafahamu kwamba tarehe 14 mwezi huu wa pili kuna siku inaitwa Valentine Day ambayo tunajua kwamba ni siku ya wapendanao, unaona bana. Pale wapendanao yani ni kwamba watu wanapeana zawadi, unaona bana, watu wanatoana out. Kwa kweli unazungumzaje hii siku ya Valentine Day kwamba ni siku maalum au ni siku ambayo inafaa kwa ajili ya wapendao kupeana zawadi na kutoana out tofauti na siku zingine?
Hapana, hiyo ni siku tu yani ni siku moja kwa mwaka, lakini sio haimaanishi kwamba umtoe mpenzi wako mara moja kwa mwaka. Ni siku yoyote ambayo upata nafasi unaweza kumtoa mkeo kwa out na unaweza ukamfurahisha mwenza wako, lakini sio kwa mwaka mara moja. Siku yoyote ukipata nafasi ila hii imewekwa kwa sababu ya ile kuwakilisha ile, yani kwa ili ijulikane kwamba ile siku ya upendo ni tarehe kumi na ngapi, 14, si ndio hivyo? Lakini sio upendo ni kila siku kwa mwenza wako.
Kwa hiyo kwa kweli Valentine unachukulia tu kama siku zingine.
Ni kama siku zingine, lakini ni imebeba ile siku zingine zote, kwa sababu Valentine tunajua upendo sio mpaka siku moja. Yaani hata wewe mpenzi wako huwezi kumfurahisha kwa siku moja. Mpenzi wako lazima umfurahishe kwa siku zote.
Kwa hiyo yani kwako wewe umejipangaje kwa siku ya Valentine, kwamba ni siku ambayo utaenda kumtoa mpenzi wako out au wewe utakaa tu yani kama siku zingine na upendo wako utabaki pale pale au yani kwako
Kwa mimi mpenzi wangu anafurahi kila siku. Na zawadi kila nikipata huwa nimpa, lakini sio mpaka hiyo Valentine. Kwa sababu Valentine ni siku kama siku zingine.
na anaipokea kwa furaha sana na ni kitu ambacho yani kimesaidia sana kuchagiza mahusiano yako zawadi.
Naam.
Yani ile unapompelekea zawadi, yani ina maana kwamba anaipokea kwa furaha na anachagiza na ni kitu ambacho kimeendelea kudumisha mahusiano yenu.
Ya, ni mtu ambaye ana furaha sana na mtu ambaye anaridhika na kile ambacho nampa. Zawadi yoyote ambayo nikimpelekea ni mtu ambaye anapokea na kuridhika na kufurahi. Na sijawahi kumpelekea zawadi akapokea kinyonge wala akapokea kihuzuni.
Mbali na wewe kumpelekea zawadi, labda kuna siku moja ambayo hajawahi kuleta zawadi mpenzi wako.
Ya, nyingi sana.
Nyingi sana. Mpenzi wangu anajua ni mshabiki wa Arsenal na akaniletea jezi ya Arsenal kama unaona waka.
Unaovaa Arsenal ni zawadi kutoka mpenzi wako.
Ya, kwa ni hivyo vitu vingi sana ambavyo unifanyia. Maisha yanaenda.
Shukrani sana ndugu yetu hapa, tulikuwa na ndugu yetu ambaye tulikuwa tunapiga naye story, ametueleza kutokana na anavyoelewa kwamba zawadi na mchangani katika swala zima la kudumisha mahusiano. Na asanteni sana, ulikuwa nami mtangazaji wako Young Derrick Master katika kipindi cha Friends Corner, kipindi ambacho kilikuwa kinahusu swala zima la mahusiano pamoja na ndoa. Leo katika Friends Corner tulikuwa tukioji kwamba zawadi, kupeana zawadi katika swala zima la mahusiano inachagiza nini katika kudumisha mahusiano. Naam, ulikuwa nami Young Derrick Master, behind the camera ulikuwa naye Mgaza Janti pamoja na Kulsum Rashid. Endelea kufuatia Friends Corner kwa ajili ya kupata update mbalimbali na mkaribu sana.